Mageuzi ya sayansi ni kama neema, na kwa upande mwingine, kwa baadhi ya watu au wengi, mitazamo yao binafsi inaweza kuona mapinduzi haya kama mkosi kwa ulimwengu, ikimaanisha hasara ambazo mageuzi ya sayansi na teknolojia yameleta kwenye ulimwengu huu. Kwenye ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia, wanadamu wanajua mengi juu ya ulimwengu wanaoishi, ikiwa ni pamoja na shughuli wanazozifanya. Kwa kuongezea, ukuaji wa teknolojia pamoja na maendeleo ya sayansi kumesaidia kuleta mapinduzi katika nyanja mbalimbali kama kwenye afya. Hapa tunazungumzia mageuzi katika madawa na vifaa tiba, kilimo, elimu, habari na teknolojia pamoja na mambo mengine. Ukweli ni kwamba daima wanadamu wameliangalia anga kwa umakini na kujiuliza juu ya vitu vilivyopo angani. Wamejiuliza maswali mengi sana juu ya ukubwa na maumbo ya vitu vinavyoonekana angani usiku. Pamoja na maendeleo makubwa ya utengenezaji wa roketi, vifaa vitumiavyo umeme na teknolojia nyingine, hasa katika karne ya 20 na karne ya 21, vimewezesha kutuma mashine na wanyama na kisha watu juu angani. Kabla hata ya teknolojia kufanikisha mafanikio haya, chunguzi za awali zilikwisha shika nafasi katika akili za watu wengi, sio marubani tu wa ndege na wanasayansi, lakini pia waandishi na wanafilosofia wengi. Uwezekano wa kufika angani kuliwawezesha wanadamu kuanza kuchunguza mfumo wa jua na ulimwengu wote. Hii ilipelekea kuelewa vitu vilivyopo angani, hali na mambo mengi ambayo kwa mwanzo yalikuwa katika mitazamo na nadharia. Hakika kwa kupitia chunguzi hizi za angani, binadamu wameweza kutumia data zilizogunduliwa na zitakazogunduliwa kwa faida ya binadamu ulimwenguni na pia kwa usalama wa mazingira ya anga. Kwa mfano, chunguzi ya kwanza ya anga ilifanywa na mwanaanga wa Kirusi akiwa na umri wa miaka 27 tu, Yuri Gagarin, aliyefanya safari ya kwanza mwanadamu angani mnamo Aprili 12 mwaka 1961, na chombo kilichotumika kwa safari hii kiliitwa Vostok 1. Yuri Gagarin alizunguka sayari kabla ya kurudi chini salama. Safari hii ilichukua saa 1 na dakika 48 kutoka kutumwa kwa chombo hadi kutua kwake tena ardhini. Kama hiyo haitoshi, wafanyakazi wa Kimarekani Kamanda Neil Armstrong na rubani Buzz Aldrin walikuwa wanadamu wa kwanza kufika mwezini na kurudi salama duniani. Watu hao walipowasili mwezini walitoka nje ya chombo chao na kuzunguka. Ndege ya angani ijulikanayo kama Apollo 11 kilikuwa ni chombo cha kwanza kuwashusha wanadamu hawa kwenye mwezi. Na mnamo Julai 20 mwaka 1969, Wamarekani wawili waliitua Apollo Lunar Module, chombo kilichotumika kuzunguka mwezi katika mhimili wake na kutua kwenye uso wake katika misheni hii ijulikanayo kama Apollo mnamo mida ya saa 2 na dakika 17 usiku katika muda ujulikanao kama UTC ama Coordinated Universal Time. Neil alikuwa mtu wa kwanza kutua juu ya uso wa mwezi na alichukua masaa 6 na dakika 39. Baadaye Aldrin alijiunga naye mnamo Julai 21 kwa dakika 19 na pamoja walitumia karibu saa 2 na robo nje ya chombo chao wakizunguka. Hakika ni jambo la kuvutia na jema, hasa kwa kuzingatia safari nyingi za anga huvumbua mapya mengi tusiyojua, hivyo kusaidia wanadamu kuendana na mazingira yaliyopo au yatarajiwayo kwa kutumia data zinazogunduliwa na safari hizi za angani. Kabla ya kuendelea na makala hii, hebu tuangalie mambo machache matatu ya kweli na ya kushangaza au ya kustaajabisha na mengine kuhuzunisha kuhusu safari na chunguzi zilizowahi kufanywa angani. Moja, kuna idadi kubwa ya nyani waliotumwa angani badala ya wanasayansi. Wanaanga kadhaa hodari wameshiriki na kutoa maisha yao waliposafiri angani. Lakini kabla ya wanaanga hao kulikuwa na msululu mrefu wa viumbe wengine. Maafisa walimpeleka nyani wa kwanza mnamo Juni 11 mwaka 1948 kwenye anga, ambapo safari hiyo ilizinduliwa huko New Mexico. Albert ambaye ni nyani wa kiume aliwekwa kwenye roketi aina ya V2 mnamo Juni 14 mwaka 1949. Roketi hii ilifika hadi maili 39 toka usawa wa bahari, lakini kwa bahati mbaya, kutokana na matatizo ya kiufundi yaliyotokea wakati ikiruka, hewa ya oksijeni iliisha, hivyo kusababisha nyani huyo kufa kwa kukosa hewa. Haikuishia hapo, wanasayansi walijaribu tena kwa kumtumia Albert wa pili, Albert wa tatu, Albert wa nne na Albert wa tano. Cha kusikitisha, hakuna hata nyani mmoja aliyeweza kurudi hai duniani. Albert wa pili alifariki punde tu alipofika angani kwa parachuti yake kushindwa kufunguka vizuri, hivyo kutua vibaya kwa kishindo yeye pamoja na chombo kilichombeba. 2. Chakula cha wanaanga.
Wanaanga wanaweza kula chakula sawa na vile wanavyokula duniani, lakini shirika la NASA lilisema wanaanga hupunguza asilimia 40 ya kiwango cha sodium katika lishe yao. Na pia wanaanga huhifadhi vyakula vyao vyote kwenye vifungashio vyenye hewa vya plastiki au nailoni vilivyofungwa vizuri. Wanaanga wanahitaji kiasi kikubwa cha vitamin D kwa sababu muda wote hawapati mwanga wa jua na hawali kwa wingi matunda na mboga mboga za majani. Wanaanga wakiwa angani mifupa yao hudhoofu kwa sababu hawafanyi kazi. Hii husababishwa na nguvu ya mvutano. Muda wote hawatumii nguvu kufanya kazi zao, hivyo hupelekea mifupa yao kukosa nguvu na kudhoofu. Vyakula vyao kwa asilimia nyingi vimejaa virutubisho vya vitamin D na calcium. Tatu, mtalii wa anga wa kwanza alisafiri kwenda kituo cha anga cha kimataifa mnamo mwaka 2001. Dennis Tito, milionea wa California na mhandisi wa zamani wa NASA, alilipia safari yake kwenda kituo cha anga cha kimataifa EP1, yani Expedition 1. Kwa hivyo alikuwa mtalii wa kwanza ulimwenguni kulipia nafasi hiyo na kwenda kutalii angani kwa mabilioni ya fedha kama gharama ya utalii. Hili liliwezekana baada ya shirika la anga la Urusi lilipotuma wanaanga wake wawili. Dennis Tito alizamia ndani ya roketi hiyo na kula shavu hilo kama mtalii. Haya ni mambo machache ya kustaajabisha katika safari hizi za anga. Yapo mengine mengi, lakini kuonekana kwa UFO, yani Unidentified Flying Objects, meteoroid, yani vimondo, na picha za kushangaza za angani zinazopigwa na satellite na kuonwa na vyombo mbalimbali vilivyopo angani kwa ajili ya chunguzi za anga zimezua mijadala mikubwa ya watafiti na wanasayansi duniani. Na pia picha hizi zinathibitisha uwepo wa maisha katika sayari nyingine. Je, tuko peke yetu katika ulimwengu huu? Bado swali hili halijatatuliwa. Kuna nadharia za wanasayansi wa anga wanaodai kwamba kuna uwezekano wa kuwepo viumbe, yani aliens, katika sayari za mbali. Makala hii kwa leo itakuletea shahidi mbili kubwa ambazo zinathibitisha uwepo wa mazingira rafiki ya kusaidia uhai katika sayari nyingine, na kwa karne zijazo tafiti hizi zinaweza kuja kushangaza ulimwengu na kufanya watu wasake maisha mengine katika sayari nyingine wakiacha sayari yao ya dunia. Moja kwa moja twende kuziangalia shahidi hizi zinazothibitisha mambo haya. Moja, Callisto. Wanasayansi wa anga waliita Callisto kama satellite iliyokufa hadi kupatikana kwa uwepo wa maji. Callisto ni satellite ya pili kwa ukubwa ya Jupiter na satellite ya tatu kwa ukubwa katika mfumo wetu wa jua. Picha za Callisto zilizonaswa kupitia vyombo vya angani zikionyesha madoa meupe meupe yanayoonekana kwenye uso wake na kutofautiana na maeneo meusi. Wanasayansi wanaamini maeneo yenye kung'aa ni barafu na mabaka meusi ni maeneo ambayo barafu imeyeyuka au kumomonyoka. Ushahidi wa maisha katika Callisto. Moja, chombo cha angani cha NASA cha Galileo kiligundua kuwa katika satellite hii ya Callisto kuna tabaka kubwa la nguvu za sumaku, hivyo kuna uwezekano wa kuwepo nguvu ya mvutano. Vimondo vya Callisto vina amino acid ambayo haina photosynthesis, yani uwezo wa mmea kujitengenezea chakula kwa usahihi, japo mimea haitakuwa. Utaratibu huu unategemea utengenezaji wa chlorophyll ambayo inahitaji kunyonya nishati kutoka jua. Amino acid itasaidia katika kutengeneza chlorophyll ambayo husaidia mmea kujitengenezea chakula na kukua vizuri. Pia katika satellite ya Callisto kuna kemikali za carbon ambazo kwa kawaida huwa na atomi za carbon zilizounganishwa na hydrogen, oxygen na elementi zinginezo. Tatu, sehemu zenye miamba za Callisto zina madini na kemikali ya kikaboni, yani organic compounds. Pia satellite ya Callisto inaruhusu mionzi ya hali ya chini ya jua, hivyo kutengeneza mazingira mazuri ya kuwepo kwa maisha kwenye satellite hii. Mbili, sayari ya Mars. Sayari nyekundu ya Mars ilipewa jina la mungu wa kivita wa Kirumi kipindi cha utawala wa Kirumi kwa muonekano wake wenye uso mwekundu kama wenye kutu unaoonyesha au kuashiria uharibifu. Na kwa miongo mingi sana nyuma, tangu miaka ya 1960, mashirika ya anga yamelenga kuifanyia utafiti wa kina sayari hii nyekundu ya Mars kwa kutuma vifaa mbalimbali angani. Na katika tafiti zote, tafiti 7 tu ndo zimeweza kuleta mageuzi makubwa na kuwekwa kwenye historia ya tafiti za anga kubwa zaidi, hasa kwenye safari hii ya Mars, hivyo kuthibitisha itoshavyo kwamba sayari hii ni mbadala wa sayari tunayoishi wanadamu.
Mfano wa tafiti hizi kubwa zilizotuma vifaa maalumu kama landers, rovers na rockets kwa ajili ya kukusanya taarifa mbalimbali hasa kwenye sayari hii ya Mars ni kama ifuatavyo. 1. Viking 1 ya NASA ya Marekani 1976. 2. Viking 2 ya NASA Marekani mwaka 1976. 3. Mars Pathfinder and Sojourner ya NASA Marekani mwaka 1997. 4. Spirit ya NASA kutoka Marekani mwaka 2004. 5. Opportunity ya NASA ya Marekani mwaka 2004. 6. Phoenix ya NASA Marekani tena mwaka 2008 na 7. Curiosity NASA Marekani ya mwaka 2012. Na kwa kiasi kikubwa tafiti hizi zilileta mageuzi makubwa na kuja na majibu ya kustaajabisha na kushangaza kuhusu sayari ya Mars. Mengi mapya na mazuri yaligunduliwa na kuwatia moyo wanasayansi na watafiti duniani kwamba sayari hii ni moja ya sayari kwa miaka ya vizazi vijavyo kuja kutumika kama mbadala wa sayari ya dunia. Ushahidi wa maisha kwenye Mars. 1. Mabaki mengi ya Martian, yani Martian asteroids, ni mabaki ya miamba toka sayari ya Mars yaliyodondoka kama vimondo na kukusanywa na wanasayansi kwa uchunguzi. Na miamba hii baada ya uchunguzi imegundulika ina chembechembe za mabaki ya bakteria, fungus, mimea na wanyama. Hii inathibitisha maisha ya zamani kwenye sayari hii ya Mars. 2. Majaribio ya mchanga au udongo wa Martian yaliyokusanywa na NASA kwa kutumia kifaa kiitwacho Viking Lander yamedai kwamba uso wa Mars una uwepo wa viumbe vidogo, yani microorganisms. 3. Uwepo wa kingo za mito mikavu, volkano, kofia za barafu na madini unaashiria hali inayosaidia maisha kuwepo. 4. Lenda ya safari ya anga ijulikanayo kama Phoenix Mars ilikusanya picha ya vipande vya barafu katika uso wa sayari ya Mars. Dalili ya maji kwenye uso wa sayari hii imewekwa wazi, hivyo kusaidia uwezekano wa maisha kuwepo katika safari hiyo. Na 5, chunguzi za NASA za hivi karibuni zinatoa ushahidi kadhaa wa uwepo wa methane gas kwenye Mars. Gesi hii ni chanzo kizuri cha kuleta joto na kupunguza kiwango cha gesi ya carbon dioxide na vichafuzi vingine vya hewa. Tofauti na GHG, yani greenhouse gases zingine, methane inaweza kubadilishwa kuwa nishati inaweza kutumika. Methane hutoa upenyo mzuri wa vyanzo vipya vya nishati safi na kupunguza mabadiliko ya hali ya hewa. Mwisho, mnamo mwaka 1989, kimondo kidogo zaidi ambacho athari yake ingekuwa sawa na nguvu ya bomu la nyuklia kwa mara 1000 zaidi kilivuka na kukatiza mzunguko wetu wa sayari ya dunia kwa masaa 6 tu baada ya dunia kupita kwenye mzunguko wake. Wanasayansi na watafiti waliobobea wanasema kuwa kwa kuzingatia hatari wanadamu wanaosababisha kwenye sayari ya dunia, siku moja tunaweza kuondoka duniani ili kuihifadhi. Vitisho vingi ambavyo vinaweza kusababishia kuzingatia mipango ya kuishi nje ya dunia vinasababishwa na shughuli za kibinadamu. The Center of Research on the Epidemiology of Disasters, ambalo ni shirika la kimataifa, linaripoti kuwa mashambulio ya majanga kama ukame, matetemeko ya ardhi, mvua kubwa na mafuriko katika mwongo mmoja uliopita ni mara tatu zaidi ya idadi kutoka miaka 1980 na karibu mara 54 zaidi ukilinganisha na mwaka 1901. Kwa kuongezea, ulimwengu unaweza kuishia kwa njia ya vimelea vya hatari, vita vya nyuklia au kama vile shirika hilo linavyoonya, matumizi mabaya ya teknolojia yanayozidi kuwa na nguvu kila kukicha. Una mtazamo gani kuhusiana na makala hii? Tupia komenti yako na usisahau kusubscribe na vile vile kutembelea blog yetu ya www.sns.co.tz.